Ibada ya kufanyaje? Kuvunja maagano yanayokufuatilia. Hicho ndo nataka nizungumze mpola mpola. Matatizo mengi yanayozunguka katika maisha ya wanadamu, asili yake kubwa ni maagano ya wazazi, na maagano hayo yaliwekwa miaka mingi iliyopita, na walioweka maagano hayo wanaweza kuwa hai au walishakufa, ila maagano yanaishi. Walikufa kabla ya kuvunja yale maagano. Ziko pepo ambazo zinakufuatilia, hazikufuatilii tu, zinakufuatilia kwa sababu liko agano fulani ambalo wazazi wa wazazi wako waliagana, aidha waliagana na mauti, waliagana na majoka, waliagana na mapepo, waliagana na nyuki, waliweka maagano kwenye maji, walifungia maagano njia panda, wakafa. Zilifanya mapatano na mauti kwa maana ya ulinzi wa kifamilia, ulinzi wa kichifu, ulinzi wa eneo, ili kwa sababu ilikuwa ni mashindano ya uchawi juu ya uchawi. Sasa ili utemi fulani uwe na nguvu, lazima uwe na patano kubwa la pepo, ili familia fulani. Ndio maana leo kuna mikoa inasifika kwa uchawi, kwa sababu na ziko familia zinaeleweka, ni kwa sababu walifanya maagano makubwa na mapepo ili kuwa kama ulinzi kwao, usalama, kwamba mtu asiwaguse wa utawala fulani, kwa sababu utawala wa shetani huwa unaoneana oneana. Walifanya hivyo wakifikiri wanalinda, wakaimarisha maagano hayo, lakini hawakudumu kwa siku nyingi, wakafa. Na asilimia kubwa ya maagano hayo huwa yamefungwa kwenye siri kubwa, na nguvu ya hayo maagano huwa ni siri. Anakuwepo ametunza siri na alishaambiwa usiseme. Wanaweza kuchinja mbuzi, kumbe kinyume chake kuna mtu anatakiwa afe. Wanaweza kuchinja kuku kila mwaka, lakini kumbe nia ni mtu afe. Itaonekana amechinjwa kuku, lakini kuna mtu atakufa. Maagano hayo baada ya kufa walioyasimamia, kikaja kizazi kisichojua, na hichi kizazi kisichojua hakina Mungu wa kweli. Nataka kwa jina la Yesu maagano yote yanayorudisha nyuma yakakatwe leo, yakavunjwe leo, na ukasimame sawasawa na kushinda.